Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.
Jengua Wanasema ukimuona mama mjamzito natema mate, ujue tumboni mtoto kafanyaje? Chika chika. Mwenzanu mimi nimeumbwa kwa udongo, kamwe katu sikosi mimi kasoro, sibagui mimi hata kiporo. Nimeshawahi kupigwa ngongo solo, mke wa mtu kanitoa mikibiongo. Kwa kweli moyo wangu ulipagawa, nashauriwa kuoa lakini mi bado. Kwa kweli mwili wangu ulipagawa, nashauriwa kuoa lakini mi bado. Oh, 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 oh. Siogopi uchawi, siogopi mapanga,
Cha mtu sikitamani,
siogopi ukimwi, siogopi chochote.
cha mtu sikitamani,
Wai, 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 wai. Yap, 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 yap. Automuweza. Kama kawa kama dawa. Hatari sana mtu eh. Asali ni tamu lakini usizidishe eh. Utapata malaria ya kichwa miaka 100. Hatari sana. Napenda vitu sana vitamu mimi. Nikivikosa kwa mwalimu tu Jafari, na kwenda paka kwa Mwaijumba. Nikosa kwa Mwaijumba narudi kwa Seni, nikosa Seni na kwenda kwa Kihuria. Huyu dada nampenda sijui kabila gani. Huyu dada nampenda sio kabila gani. Huyu dada nampenda sio kabila gani. Huyu dada nampenda sijui kabila gani. Nyaturu. Kata mauno dada, kata viuno. Twende. Kata viuno we dada, kata viuno. Twende. Kata viuno we dada, kata. We twende sie. Kama kawa kama dawa. We hatari sana mtu wangu eh. Kipepeo afukuzi kwa neti. Hatari sana mtu wangu. Kipenda kizuri sharti uzurike eh. Abila cheche ya medo. Una uchawi na kifo wewe. Hatari sana mtu wangu, vitamu vyote vinazuru. Oyo yo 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 yo. Nataka mpare mimi utomuweza, nataka mchaga mimi utomuweza, nataka Morogoro Waruguruwe, nataka Mzaramu mimi utomuweza, nataka Mbende mimi utomuweza, nataka Mfipa mimi Chua. Nataka Mnyaturu mimi utomuweza, nataka Mnyamwezi mimi. Siogopi uchawi, siogopi mapanga,
cha mtu sikitamani,
siogopi ukimwi, siogopi chochote.
cha mtu sikitamani.
Wai, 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 wai.
Watu wenyewe.
Karibu.
Asante, asante. Habari za jioni.
Habari za jioni nzuri. Karibu.
Asante, asante mama.
Karibu kiti.
Nashukuru. Naona mko kwenye mambo ya Biblia. Leo si Jumapili.
Leo kwa Jumapili najikumbusha masomo ambayo kwa tunasoma.
Sawa kabisa mama. Ni jambo la sasa mama, mimi nimekuja.
Sawa kabisa.
Nimeagizwa na mzee Jengua. Si unampata?
Nampata, namsikia lakini simpati sana.
Ehe. Umpati sana. Ah, ni hivi. Sasa yule mdogo wako anatembea na mke wake. Hiyo habari ndo imebidi niilete hapa. Yule kijana anatakiwa ushauri. Aachane na mke wa Jengua.
Nitamshauri nini huyo kijana?
Amwache mke wa Jengua.
Anatembea na wanawake kule nje kule, mimi nihangaike kumshauri?
Lakini ukiona jambo linataka kuharibika, likiharibika si litakuja.
Sema mke wake, wewe ndio umetumwa. Umetumwa ajengwe hivyo.
Jengua.
Na kwa nini asimwambie mke wake kwamba aachane na huyu kijana?
Kijana anatakiwa ushauri, wana ndugu kama nyinyi. Sasa tutamwacha mtoto aharibike hivi hivi, tunaangalia hivi. Mzee Jengua kitu
Ameamua kubeba mimba mwenyewe, atailea mwenyewe bwana.
Mzee Jengua atambadilisha kwa ofisi au ng'ombe. Yaani yule mzee achana naye. Yule ni
Mimi. Kwani mimi nimekuwa mke wake au nimekuwa nani na yule kijana? Yaani yeye afanye anavyotaka mfanye bwana. Vijana sasa hivi mimi siyawezi. Kwanza wewe si umetumwa tu. Wewe ni mbwa tu bwana.
nini nimetumwa? Mama, sio hivyo. Yaani watu hatuko hivyo. Tunataka ushauri wa mzuri tu. Yule kijana ila hebu jaribu kushusha roho mshauri yule kijana.
Kijana anaenda yani kila kona mke wa mtu, yani utafikiri yani amekuwa mke wake, kila kona anamvizia, kila kona.
Na kulia kama yeye wameamua kutembea watajua huko. Mimi nimekwambia hivi, nenda kumwambia Jengua hilo ni kwangu mimi silielewi. Kwanza simuelewi huyo.
Kwa hiyo na wewe umeridhika, na wewe umeridhika awe
Apeleke uchawi wake huko. Sasa narizika nini? Yeye ananitumia mimi kama nani? Yule kijana ameshindwa kule kumiliki aje anikute mimi na maneno madogo madogo.
ni hivi.
Naomba uondoke kwako.
Akipewa hela kichwa hiki, mzee anashauri haeleweki. Sasa mpaka tumeona yani ambao tuko karibu naye twende kwa wanandugu tupate ushauri, ile kijana mwache.
Nimesema jui tu.
Yukoje?
Tunasikiaga tu lakini hatuwezi kuelewa.
Itakuja kuwatokea kwenu sasa.
Ah, sasa hizi tutokee.
Kama mbwa hamjawahi kumuona mtu amegeuzwa kuwa ofisi mbwa, ndio mtakuja kumpata sasa hivi.
Basi na sisi tutamfanya tunavyojua. Hebu naomba uende, sio kutuma.
Kama ni maombi tu, mtaomba mpaka mtachemka, yani hapo mtu atachemka hapo.
Wewe si umbwa tu. Ah, sasa nimesema hivi. Ah, sawa.
Mpaka nimecheka, lakini mtaiona kwa mzee Jengua, mtakipata kwa mzee.
Tuione tu. Ah, sawa tuione, nikwambia wewe si umbwa tu.
Mtageuza kuwa fisi. Haya bwana, mimi ache niende mimi bwana.
Ah, wewe nenda. Nenda nimesema.
Lakini mtakuwa mbwa, ila atawabadilisha, mtamuona tu mzee.
Ah, sasa hata tuwe fisi, tumesema hivi hata watakoma na yeye mwenyewe kwani nini?
Haya mama, mimi naenda, utamuona mzee Jengua.
Haya. We Paulo! Au nisikie au?
Naam.
Hebu njoo hapa.
Nakuja mama.
Ah, umenichosha sana yani. Basi tu. Njoo basi.
Nakuja.
Na wewe umeshakuwa kama mjomba wako wewe.
Shikamoo.
Marahaba. Habari za saizi?
Yeah.
Ulikuwa wapi kwanza?
Kwa ndani tu.
Ulikuwa ndani, mbona nimeita mara mbili hapo usitiki?
Ah, nilikuwa nimekaa.
Alafu wewe kwanza kutembea na mjomba wako sasa. Alafu wewe unajua sasa hivi tabia imebadilika kwa ajili ya mjomba wako. Mjomba wako kaniboa. Anatembea na mara Ishingisha, mara Kurusi, mara Ilolo. Yaani mimi Paulo, una habari hiyo? Eh? Una habari hiyo?
Ah.
Yaani mjomba wako huyo. Mimi nashughulika hapa. Jamani tumefiwa na wazazi wetu. Tunahangaika. Yaani tunasema tu, yaani hivi ukoje jamani? Yaani ameniboa mimi. Eh? Sasa hivi tu, yaani yule kama hajui kushukuru sio mshukuruji huyo. Hafai. Yaani yule na wewe umekuwa na tabia hiyo. Kanisani hataki. Lakini kwa wake wa watu, oa hataki. Kwa wake wa watu huyu sasa hivi Jengua ndo amemfikia sasa. Atakoma, yaani kwa Jengua ndo atakoma hapa. Yaani ndio msi mnatembea naye. Eh? Paulo, hebu niambie wewe si mwanafunzi wewe?
Sawa, mimi mwanafunzi lakini mama siwezi nikaiga tabia zake mimi.
Lakini mna eh?
Ah, mama mimi najielewa bwana.
Hujitambui. Kama ungekuwa unajitambua usingemfuata huyo mjomba wako. Hey. Yaani mimi sijui nitafanyaje. Yaani nimekosa jinsi ya kufanya kabisa. Sijui nielekee wapi. Kwa tabia mlio nayo, akija hapa mwambie kwamba mama yaani amechukia vibaya. Hafai kabisa. Hata yaani sijui nimtoe tu hapa kwangu. Jamani, sijui ni
Kwa sababu yeye ni mtu mkubwa anayejielewa na yeye. Mimi mwenyewe nasoma hapa mwanafunzi, yani kila muda.
kila muda lakini hebu naomba mkate. Yaani huyu mjomba wako huyu amenichosha. Hebu fikiria amefika tena kwa mzee Jengua. Eh? Mzee Jengua si unafahamu utaiga kwa sababu ukitembea na mwenye chongo na wewe utakunja jicho. Paulo, yaani unavyoniharibu hapa rohoni. Mwanangu nakupenda lakini sasa hivi huyu mjomba wako huyu. Mimi roho inauma jamani, sijui nifanyeje tu. Dunia hii mbaya hivi bado yeye anarukaruka huku. Unamshauri nenda kanisani hataki, fanya hivi hataki, oa hataki. Sasa nifanyeje? Eh? Kwa kwenyewe anakataa wanawake. Eh? Kazi kutembea na wanawake wa watu. Mimi sijui nifanye nini jamani. Mungu anisaidie tu. Umekula?
Ah, hapana mama, sijali.
Kwa hiyo sasa unakula maviazi hayo litumbo livimbe, uniambie mama nipeleke hospitali. Nenda kale huko. Ah, jamani nyinyi mnanichosha mimi.
Ah, mama.
Hivi ule mkungu uliokuwa kule kwenye ule ndizi ule uliokata?
Mimi sijaukata hata sijui. Mimi mwenyewe nashangaa.
Yaani mimi kwa kweli hapa mambo yanashinda kabisa. Eh? Mara kuta miwa imevunjwa pale, miwa yote imevunjwa iliyokomaa.
Lakini mimi nilikwambia mume wangu, huku tunapoweka hili shamba, huku kuna wizi wengi, ukawa tu mbishi, angalia sasa.
Kwa kweli haya. Wengine walalamika kwamba wanaibiwa wake zao, mke wa mtu sumu. Sisi sasa tunaibiwa miwa. Sisi tunasema nini? Miwa ya watu sumu. Takuja kuweka sumu. Naweka, natangaza kabisa hivi. Yaani atakaye kuja kuiba hapa naweka sumu. Wewe iba miwa yangu, naweka sumu, natangaza hapa.
Hata kama ukitaka.
Hata yule jirani yangu anaolima vitunguu ng'ombe wapi? Ukiiba miwa yangu hapa naweka sumu, naweka sumu hapo, kila miwa naweka sumu.
Yaani hapo
Mimi sijalimia mtu hapa bwana. Mtu mnakula kula tu miwa ovyo, mnakula kula miwa ovyo, namna gani mambo haya bwana? Naweka sumu.
Kuongea kwako kusaidia, unatakiwa tu unakuja.
Twende zetu bwana. Twende zetu.
Unakaa huku sawa.
Yeye ni kweli tu, lakini mimi odi odi bwana ng'ombe hapa.
Karibu mwanangu. Tupo.
Asante bwana. Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Habari za hapo?
Ya jambo, marhaba mwanangu, jambo.
Jambo, shikamoo.
Yaani mzee mimi sikata kukaa.
Ehe.
Nimepita shambani kwangu pale nimeangalia kuta ndizi imekatwa.
Mhm.
Miwa wanakula tena kunizalao, wanakaa wanakula hapa hapa kwenye shamba.
Mhm.
Na wewe ni jirani yangu unalima vitunguu hapa na miwa yako mbona kwako iliwi ya kwangu inaisha?
Mhm. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ndio ninaharibu mimi?
Ah, sio hivyo. Labda kama kuna mtu yote unayemwona anaingia pale uniambie ni nani anaingiaga pale, unaona anaingia ingia pale.
Unapiga hata simu.
Ah. Ah.
Simu unayo, unaona kuna vijana nimeona wanaingia hapa.
Sasa yote na hayo mimi nakuwaka na mbize. Kwanza mimi na majukumu mengi, sikagi nyumbani. Ndo bahati ya haya tu kanikuta hapa nimetulia nyumbani. Labda kama
Sasa ni hivi mzee, mimi nataka nikwambie hivi. Wewe hapa nadhani ndio upo karibu na shamba hili. Mimi pale mzee naweka sumu kwenye ile miwa ile. Naweka sumu.
Neka sumu.
Mtu aibe tu. Yeye ni aibe, anakufa pale, naweka sumu pale. Na mimi sitaki serikali nipate kijiji sijui kwamba oh, kuna mtu kafa kwenye miwa hapa sijui. Naweka sumu kwenye ile miwa mtu aibe, naweka sumu.
Mimi jirani sintakamatwa.
Ukamate shauri yako kwa sababu nilikwambia uje nani aibe nani. Mkangu twende zetu bwana.
Acha basi kufanya hivyo.
Haya, twende.
Wewe shauri yako kama unawajua waambie mimi ile miwa sijalimia kijiji, nimelimia kwa ajili ya familia yangu bwana.
Usiue watu kwa ajili ya mabua haya.
Twende na wewe mpumbavu mkubwa wewe.
Twende, twende.
Kwa hiyo ndio angamiza watu kwa ajili ya mabua yako haya.
Mimi nimeshamaliza. Sitaki hata
Sikiliza mzee nikwambie, huyu amepaniki sasa hivi.
Ndio.
Wewe ukiona mtu nipigie mimi simu.
Ah, basi haina shida.
Haya, mimi naenda. Haya.
Bora ya wewe muongea hivyo. Ina maana swala la kusema kwamba miwe sijui makatakato kwa ajili hiyo ndo uwe mtu kwa ajili hiyo.
Ah, huyu jamaa na sijui vipi huyu. Ingekuwa ugali je, ingekuwaje?
Si ajabu mwana.
Mm.
Ila mimi nitampigia mke wake simu ili kusudi kwamba mambo haya ajitana bwana.
Ni bora hivyo. Hivyo bora kabisa.
Tutaogopa hata kufika nyumbani kwake.
Ni kweli.
Haiwezekani ugali je? Haitawezekana.
Haitawezekana.
Acha kafanya hivyo mwana. Yaani ajili ya mabua uwe, yaani naweza nikaenda nyumbani kwake.
Ah,
Kumbe anaweza kaniota mimi kwa ajili ya ugali bwana.
tutamsaidia tu bwana kumsaidia.
Haya bwana, haina shida.
tena nimerudi. Mzee, hii miwa nimeikuta nyumbani kwako kule nyuma hii. Miwa yangu yote waga naweka alama, siona alama hii. Sasa kumbe wewe mwenyewe ndio mzee unanibebea miwa yangu au?
Mke wako aliniuzia.
Aliuza mkao. Kumbe hapa nazungukwa. Ngoja nikamalizane na mke wangu.
Mke wako huyo huyo.
Ngoja nikamalizane na.
Kama kuelewana bani nyinyi wenyewe.
Hapo mke wangu anazingua.
Nazingua nini?
Yule mzee miwa ulimuuzia afu mimi nakaa naropoka pale, nitaweka sumu, nitaweka sumu, kumbe mtu mwenyewe ndio uliwauzia.
Mimi sijamuuzia bwana, huyo mzee ni mwongo. Labda itakuwa kaiba tu kashindwa namna ya kujitetea.
Alafu kuna story nasikia kwamba yule mzee anakufukuzia. Ukienda kwenye miwa anakuvuta kwenye miwa kule.
Babake ndo unachekesha kweli wewe. Sasa yule mzee nitampeleka wapi?
Shahidi malaika sema tu kwa sababu ndio hivyo bado mtoto mdogo.
Amna.
Ila sasa hizi issue zinazotokea. Mara sijui nasikia mke wa Jengua anatoka na yule dogo Moze. Mara nasikia mke wa Jengua anatoka na Maumi.
Mke wa Jengua na mke naye yule wa nani? Huyu nani jamani na ile jamani ni kifua kikubwa ile na beba beba mahindi ile.
Shega.
Shega. Mke wake wa Shega na sana anatoka na Tugwa sijui na nani sijui mamba.
Mama mama.
Yaani hapa mbona ase, mbona inakuwa mambo ya ajabu.
Hichi kijiji kimechafuka.
Lakini mimi nagundua kitu kimoja. Yule mke wa Jengua. Sio anamuita nani?
Maua.
Mke wa Jengua. Maua. Mbona wanasema sana inaitwa Zilipa?
Kweli Zilipa. Nimesahau tena. Nimemkumbuka dada fulani.
Yule Zilipa yule. Yule Zilipa yule. Sio kwamba labda kweli ya mambo anayofanya unamsingizia.
Mbona uhakika gani? Mbona unamtetea au jamaa wewe? Hey.
Umeanza ujinga wako.
Sasa kama nimeanza ujinga wangu.
Yule Zilipa. Unajua muonekano.
Mzuri.
Sio kwamba mimi nasema kwangu mzuri, isipokuwa unajua mtu wa vijana anafanya kitu kitu. Afu yule mzee kajiishia, Jengua kachoka. Sasa na maana dada yule sasa na bado.
Alafu kwanza umeongea umenikumbusha mbali sana. Nasikia tetesi zenu. Yaani hapa navuta tu subira. Siku nikiwakuta. Asante sana kwa kunikumbusha. Inaonekana ni kweli kabisa na unavyo mnani hivi. Wewe jichanganye tu.
Ila wewe nikikukuta kwa ng'ombe yake.
Mimi yule mzee hamna. Ila yule mdada na uhakika kabisa nitawafuma tu. Endelea kula umo. Umeanza kuongelea habari za Zilpa, muo umeuacha.
Bwana sikiliza. Mimi msamaha kweli mpenzi wa Mungu.
Kabisa.
Pale kwa Zilipa hakuna cha Moze, hakuna cha sijui Shega, sijui hakuna cha Ntugwa cha nani. Hamna mtu mmoja la hata mpata hata nini.
Ila kuna wewe.
Isipokuwa wale wanamwonea wivu tu. Unajua mtu yule ndio mwenyewe mkali. Ndio maana watu maneno kibao.
Umeona? Baadaye usifie mke wako.
Kwani mimi nimesema
Kwani mimi umesema hivi demu mwenyewe mkali. Kwa hiyo baadaye usifie mke wako.
sio kwangu mimi. Nimeongelea mimi kwa hao vijana wanaojichanganya pale. Unajua siku ya siku watu watakuja kuuana pale juu ya yule mwanamke. Mwisho wa siku. Jengua sio mtu mzuri eti. Yule Jengua sio mtu mzuri eti.
Na mtamalizwa wote.
He. Usema watamalizwa wote, tamalizwa mimi. Naumwa nini?
Mtamalizwa. Kwamba naumwa, usiwe mkali kwenye
Mimi kiamua sitamuoa. Anakuwa mke wa pili.
wale muoe tu.
Kuliko kwanza kusubiri.
Ukimuona mimi naenda kwa Jengua kama watoto kutoa kafara.
Towe kafara nani?
Wewe.
Hamna cha kafara wala mama yake kafara.
Jengua nasikia anakutafuta tafuta.
Anataka mimi? Pale.
Kwa hiyo Ziliba, sijui Ziliba, sijui Ziliba.
Mimi sija amna mimi hana hata story kwanza rafiki yangu mkubwa Jengua hamna hata story kama hiyo. Na wala sijawahi hata siku moja. Watafuta oh kina Mahumi.
Haya basi yaisha hayo ya Zilipa sijui.
Haya yaje hayo ya nani? Ya nani ng'ombe yapi? Maana ng'ombe yapi mpaka unakuhonga miwa.
Tuingizie masuala tusingizie masuala ya miwa.
Ah wewe mwanamke wewe.
Miwa imeibiwa nini, tuongee masuala ya ng'ombe yapi Zilipa tuachane.
Sasa mke wangu hapa nyumba hii unajua tumepanga. Hapa hatujajenga. Yaani maisha ya kupanga mimi ilikuwa ni magumu sana, tuongee vitu vya muhimu. Yaani ukishaenda hata mtoto kule tukaenda uani kule mtoto bado mdogo hajisaidia tofauti, maneno yanakuja kwangu. Mtoto achukata chake akwangue kwangue kelele. I say, yani mimi natamani hata nikaishi porini bwana. Yaani maisha hivi siwezi kabisa.
Ndio tufanye utaratibu tujenge hata chumba kimoja hicho hicho kiwe yani kama hivyo yani.
La.
Na huyu mama mwenye nyumba ana mdomo.
Tarehe ikifika tu. Mungu wangu jamani. Hey.
Na mtamaniki mimi utakuta siku moja nimemwagia na maji machafu.
Sasa umwagia maji unajua bei ya tafari? Au unajua mchanga alibebea nini punda au kenge?
Atajua mwenyewe.
Acha ndazimu. Nataka la jenga chako, kipenda kizuri shati uzuri ke.
Kwa hiyo ndo anyanyasa.
Kwa hiyo siko kwake.
Kwani mimi simpi mshahara, simpi kodi.
Mshahara unahusiana nini?
Simpi kodi.
Kodi ukimpa lakini bado manyanyaso yako pale pale. Stop. Acha bwana, hawa mahali kafike basi. Wao utashindia muo.
Hii nisipumzike sasa.
Hatari.
Ngoja nikamkorogee mwanangu uji.
Haya. Najuta. Nachoka kabisa. Ila kweli mke ajengua mzuri. Pumbavu.
Sasa demu mwenyewe alikuwa ndani asikufute.
Wewe unakatia wapi wewe?
Sister, mambo? Poa. Asante. Za kazi?
Asante.
Asante sana.
Tusaidie nini?
Nitakwambia usijali.
Karibu sasa.
Aya, asante. Naona hapa yani upo tu yani na unazidi kung'aa kweli kama zote.
Na uzuri unachangia.
Ah, na uzuri unachangia. Ah, sio Mungu ndio anasaidia.
Sasa Mungu atasaidia. Na Mungu anasaidia lakini ndio hivyo.
Sawa.
Tupo.
Asante.
Eh.
Haya bwana.
Karibu tupo.
Asante sana. Una lotion nani? Ah, no. Una perfume fulani hivi inaitwa Jordan.
Gani? Hiyo perfume ni adimu sana. Hapo kuna Innocent, kuna Sultani, yani kuna mashuka.
Sawa. Sawa.
Yani perfume zilizoko ndo hizo yani. Hiyo Innocent, nini nimesema?
Jordan.
Perfume ofisini kwangu kuna perfume.
Mimi naona dada tuelewani. Hebu ngoja nisogee labda hapo tuongee, utanielewa zaidi.
Karibu.
Asante. Asante. Unasikia? Unasikia? Fanya hivyo, unasikia? Hiyo perfume ulikuwa unasema wewe. Umesema ni ipi?
Ipi sasa?
Hiyo uliyosema perfume ulionayo wewe kama ina marashi ya kutosha.
Hapo zipo nyingi tu hizi hapa.
Ah, unayoipenda wewe kiasi kwamba na mimi nitaipenda.
Kwa hiyo napenda mimi naweza kaipenda.
Naweza nikaielewa.
Je, kama usipoipenda?
Hapana, ulioielewa wewe na mimi Sultani.
Inaitwa Sultani. Ah.
Basi naweza nikaipenda na mimi pia. Ila fanya kitu kimoja, unasikia? Nitakuja baadaye. Ila naomba nisaidie kitu kimoja tu. Samahani, umeolewa?
Mhm.
Ah, mbona umenipa kisogo?
Ah, sina kusikiliza.
Umeolewa wewe?
Sasa hapa sasa nakuja ku atuelewane. Perfume mara sijui
Nisikilize, unasikia?
nimeolewa, mara ninayoipenda, mara sijui vipi.
Ah. No, fanya hivyo, unasikia? Hiyo ya perfume ni mojawapo ya biashara. Hii hapa na yenyewe ni kawaida binadamu, unasikia? Katika kutembea huku na huku, si unajua binadamu hukutana, ile milima haikutani.
Ah, umekutana na binadamu eti?
Umenielewa? Yes, na ndio maana nikasema hivi labda umeolewa, kuna kupita huku nikajisikia labda nimeenda Dar, nimeenda Morogoro, nimeenda Mwanza, tukakutana tena.
Nimeolewa.
Ni ile nitakumbuka hao huyu dada nimemuonea wapi wewe? Nimemuonea Singida. Leo tena yuko Mwanza leo. Ndio hivyo. Ndio maana nauliza kwamba vipi umeolewa?
Ah, nimeolewa, in short nimeolewa eh.
Umeolewa? Ah, sema kweli mimi nimetokea kuolewa. Mimi siwezi kuficha. Usema nisikilize.
Sasa wewe sikiliza.
No, nisikilize. Msema kweli huwa ni mpenzi wa Mungu siku zote.
Ah.
Na msema kweli huwa wanasema msema kweli ni mtoto na mlevi.
Mm.
Sasa na mimi kilichonileta hapa, hujui labda nani kilichonileta hapa ni kipi kimenileta mpaka mwishowe nibidi kwa nikutamkia hilo neno.
Kwa hiyo mlevi.
Hii imetokea kupenda.
Mhm.
Si unaguna niko serious ujue.
Kumbe.
Yaani nimetokea kupenda mimi. Niangalie basi.
Okay.
Umenielewa?
Sijakuelewa ila nimekusikia.
Ila samahani, nasikia najua umeolewa una mume. Sawa, ila tutakuwa tunafanya kisiri kwa nafasi yetu sisi wenyewe.
Nimekukubalia. Kwani nimekubali? Unavyosema kizidi kwani nimekubali?
Si mimi ndio yani kama vile nakupanga tu nakuelekeza kwa jinsi ilivyo, labda unaweza ukahofia labda mume wangu, sijui nini, si unaelewa. Mimi nakuelekeza jinsi ilivyo kama tutakuwa tunafanya nini. Ina maana
Nitajifikiria, naomba uniache sasa hivi niko busy na kazi.
uko busy na kazi?
Naona kuna wateja hapo wananisubiri. Kwa hiyo tunapozidi kuendelea hapa mwisho wa siku wateja wanakuja kuondoka bure.
Ah, sasa mteja akifika mteja atajua labda ni nani, atajua ni nani.
Kwa hiyo nimekuelewa.
Atajua labda ni nani, ni hii ni gani. Atajua ni mteja. Fanya kitu kimoja, naomba namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu unataka?
Habari zenu.
Sasa mbona namba sielewi, umenipa namba gani?
Na wenyewe kanipigia.
Niandikie namba basi.
Si nimekuandikia namba au sio namba hii? Hujaiona hii hapa.
Naona kama vile umekosea moja.
Ah.
Kwa jina unaitwa nani? Nitasema nani?
Utakavyojua sasa.
Niseme baby.
Mrs. Jengua.
Jengua.
Eh.
Sasa utasema vipi na mume wako?
Sasa si umetaka jina, mbona unataka nikuulize?
Baby, honey.
Wewe chizi nini?
Haya poa basi, tazidi.
Poa.
Mimi naitwa Moses.
Mtu mwingine sijui akoje, tunakuja hapa ni kupoteza tu mnapenda mpendo mpenda mimi. Hii kazi ya kupenda
Bye.
Mwenzanu mimi nimeumbwa kwa udongo, kamwe katu sikosi mimi kasoro, sibagui mimi hata kiporo. Nimeshawahi kupigwa ngongo solo, MKE wa mtu kanitoa mikibiongo.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante daktari.
Karibuni.
Tumekuja na mwenzangu hapa.
Sawa.
Tumekuja kupima HIV.
Sawa. Naam. Karibuni. Sasa tunajua huyu ni MKE wa mtu na
Aha. Habari ya MKE wa mtu inatoka wapi? Mimi si nimekuja ili kupima dokta.
naam.
Wewe tupime.
Sasa tunataka tufahamu kwamba huyu nimekuja naye kama nani?
Wewe pima bana, tumekuja mimi na mwanamke. Wewe tupime.
Ah, wewe niambie, yani nani hapo?
Daktari wewe si mtaalamu.
Naam.
Wewe pima, si HIV tupime bwana.
Kama inawezekana tupime, kama inashindikana basi sisi tuondoke.
Haitawezekana.
Sasa kama mwenyewe
Wewe daktari bwana unazingua bwana. Madaktari wengine bwana, twende zetu. Maisha haya haya tu.
Mwenzanu mimi nimeumbwa kwa udongo, kamwe katu sikosi mimi kasoro, sibagui mimi hata kiporo. Nimeshawahi kupigwa ngongo solo, MKE wa mtu kanitoa mikibiongo. Kwa kweli moyo wangu ulipagawa, nashauriwa kuoa lakini mi bado.
Oh.
Baba.
Shika.
Marahaba.
Mtoto wako.
Sasa mama yuko na nani hapo?
Kwa
Nafuasa kuingilia ingilia kila maneno. Kwa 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 kwa.
Watoto wa Magufuli hapa.
wenzangu.
Ati mtoto wa Magufuli.
Ni kali ya mwaka.
Eti ikali. Mtoto wako. Tena nakwambia. Hapana na wewe.
Unataka kufanana na nani?
Na wewe. Ati watoto ni na baba, mama.
Unamjua babake?
Mtoto wa makubwa.
Hapa ipo kazi mwenzangu. Kaa.
Takupiga ngumi wa nyie.
Ah, mimi usinipige, endelea tu baba na maneno yako hapa.
Mbaya.
Umejiona ulivyosharo.
Wewe kwani vipi?
Wewe mtoto wewe.
Mtoto mwizi.
Leta simu yangu.
Mtoto wa kibaka huyu.
Hebu ngoja nipitie kwa huko.
Na ulikuwa nakalegezea mno, umekapenda nini?
Mama Kindimu. Mama Kindimu.
Hivi una shida gani? Kwa nini unanijia sasa kuipigia kelele mama Kindimu, mama Kindimu? Hivi ulikuwa una shida gani wewe mwanamume? Hivi unaweza kuniambia siku leo ni siku ya ngapi?
Ndio sawa.
Ndio salamu. Ujuzi ndio unarudi leo. Hivi wewe mwanamume? Hivi nikueleweje wewe? Hivi una msimamo gani kwangu? Kwa unanipenda wewe? Eh? Hebu niambie kitu ulichonitia. Umenitia nini?
Mke wangu.
Hivi ungelikuwa unanithamini mimi kama kweli mke wako. Ni siku ya tatu leo hujarudi hapa nyumbani. Mama Kindimu, Mama Kindimu.
Umemaliza kuongea?
Kwani nilivyoanza nilikwambia?
Sikiliza mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Huwezi ukaja ukasimama hapa na kuanza kunifoka mke wangu.
Tena ishia hapo hapo. Tena ishia hapo hapo. Tena unisikize kwa makini wewe mwanamume.
Mke wangu.
Unanielewa? Tena nakuomba uwe makini sana. Kumbuka hii ni ndoa. Kama ulikubali kuoa ungepunguza umalaya wako, na hii naona wewe hujajiandaa katika ndoa. Katika maisha ya ndoa nadhani hujajiandaa vizuri, si ndio? Sasa sikiliza, kumbuka yule mtoto ana miezi 8 tu. Kwa hiyo sitaki uniletee maradhi nikiwa namnyonyesha mwanangu pia apate maradhi. Sikiliza kwa makini. Wakati naongea tu tumesikilizana, umesikia eh? Kwa sababu wewe ungekuwa ni mstaarabu, ungerudi tangu juzi. Labda siku ya tatu narudi hapa nyumbani. Hujaniachia hata shilingi 100 ya kula. Unategemea mimi nitapata wapi hela ya kula? Mtoto nitaishi naye vipi? Eh? Hivyo unataka mimi niweje? Unataka mimi niweje? Niwe kichaa? Niwe chizi eh? Nianze kupiga makelele sasa, si ndio? Kumbuka na mtoto mdogo yule. Ndio kwanza na miezi 8.
Umemaliza kuongea?
Kwani nilivyoanza nilikutaarifu mimi nitaenda?
Basi naomba ukae ili tuongee.
Hivi una raha gani hasa kukaa?
Hasira, shusha kwanza hasira zako.
Siwezi nikashusha hasira. Niambie leo siku ya tatu ulikuwa unalala wapi? Hivi ingelikuwa mimi ndio nafanya vitu kama hivi, je, ungenichukuliaje labda? Si ungenichukulia malaya tu mimi eh? Tena talaka nje nje. Lakini wewe mtoto wa kiume unanifanya mimi pumbavu, si ndio? Sasa sikia, nakuja na kubwagia mwanao hapo.
Mke wangu.
Mke wangu?
Au nikufanye kama mimi bado nakutafuta sana.
Mwanangu unajua nini? Yaani wewe hakuna manzi fulani. Aya.
Shida nini baba?
Oya.
Twende baba, twende. Nikaza mwanangu.
Wewe mlevi. Oya, mwanangu vipi wewe?
Twende, twende, twende. Yaani mimi nakunyanyua afu nani wewe vipi? Eh?
Angalie na
Mambo gani hayo?
mwanangu uzi gani huu? Oya, ataniangukia wewe mlevi.
Yaani kutembea na watu kama hawa bana ni shida.
Oya, hebu nisaidie simu yako mwanangu. Kuna mtu nimemkumbuka kule.
Hamna, siku hizi wewe sikupi simu yangu.
Wewe nisaidie tu mwanangu, kidogo tu mwanangu.
Unakuja kumpigia demu wangu afu namwambia
Acha ufalo, unaongelea demu wewe, ongelea bia hapa mwanangu.
pia kitu gani? Wewe kuja kunizunguka wewe.
Oya, nasikia sio mwanangu sawa.
Sikia nini?
Mwanangu yule mtoto, naomba basi mwanangu nisaidie.
Nini?
Wewe nisaidie tu simu yako.
Sikupi simu, unanichanganya.
Chambie. Oya, nipe basi mwanangu simu.
Oh, unanijua wewe?
Nipe simu basi mwanangu. Nipe simu. Aya.
Muone sasa. Takuja kufa bure.
Nipe simu yako basi.
Nunua ya kwako. Unakuja kumpigia simu yangu.
Nisaidie tu mwanangu, hata mimi mwenyewe ni. Wewe nipe tu. Wewe nipe tu mwanangu.
Sasa usije ukanizunguka.
Subiri, subiri basi mwanangu. Tu wengine walinambia mapenzi mata.
Unaangalia nini kwenye simu yangu?
Oya!
Wewe mwanangu, hii namba umeipata wapi? Yaani mwanangu, hii namba umeitoa wapi?
Namba gani? Hebu nione. Leta nione.
Hiyo hapo.
Oh, nataka kufa.
Wewe mwanangu yaani wewe mwanangu mimi.
Nataka kufa.
Namba.
Nataka kufa.
Sasa mwanangu wewe. Wewe mwanangu wewe. Nataka kufa eh? Yaani wewe mwanangu.
Kuna vipi mbona wanagombana gombana?
Niache mwanangu, yaani takung'oa.
Hata mimi siwaelewi hao.
Yaani takung'oa meno ya sekunde
Nyie
Shida yao
nzima.
vijana kuna nini? Kuna shida gani hapa?
Yaani hapa nitaua mtu.
shida gani?
Nawauliza kwanza wewe, nawauliza nyie kuna shida
Shida gani?
Chupa yangu imeenda wapi?
gani hapa?
Chupa yangu iko wapi?
Chupa ya nini?
Chupa yangu pia yangu.
Chupa ya nini?
Umeenda wapi?
Chupa ya nini?
Umeenda wapi?
Chupa ya nini?
Sikiliza, sikiliza.
Niachie niache.
Sikiliza, sikiliza. Oya! Mwanangu atauana, atauana, ngoja huyu jamaa, ngoja.
Unaenda wapi?
Yaani huyu jamaa anachukua demu wangu mimi.
Kuna nini hapa?
Sasa unatuamua unakuja kupiga
Kuna nini?
Anachukua demu wangu.
Kuna nini?
mwanangu, mwache.
Huyu anachukua demu wangu.
Tulia, tulia.
Kuna nini?
Sasa na wewe unaweza kumpiga
Huyo
Tulia, sikiliza.
mwingine.
hapa wanagombania nini?
Sikilizeni, sikilizeni, tulia. Oya, mwanangu punguza mzuka, wewe umelewa.
Yaani
Kuna nini nataka kuambia kuna nini?
Wewe umelewa, tulia, tulia nitakwambia, tulia.
Wewe, kuna nini? Kuna nini?
anamchezea demu wangu.
Tulia nitakwambia. Wewe jamaa wewe wewe.
Kuna nini?
Yaani wewe utakung'oa meno.
Naomba uniambie kuna nini?
Wangu ananizingua.
Msichana gani?
Kuna nini?
Njoo, njoo nikwambie.
Msichana gani?
Tulia basi wewe. Wewe kolo. Yaani
Alafu wewe acha kwanza hii.
Yaani wewe
Acha hii. Nione sasa mtu aniletee ujinga hapa, mmelewa leo hapa, mmejifanya mmelewa.
Kumbe shida ni
oya. Mwacheni, mwacheni jamaa kwanza.
utakuja nikuwa wewe.
Subiri.
Yaani wewe
pombe.
Nani?
nitakutim wewe.
Wewe niletee.
Wewe gusa gusa mwingine sio mimi.
Nani?
Kumbe shida ni pombe.
Wewe mwacheni, mwacheni jamaa sawa.
Subiri. Nataka niulize mnagombania
Sasa
Mwacheni huyu jamaa kaleta za
nini?
mwache.
kidachi huyu, mwacheni.
Mnagombania nini?
Hapa sasa hii shida.
Wewe mnagombania nini?
Sikilizeni basi niwaambie. Oya sikiliza.
Subiri basi niongee.
Wewe mwanangu nimemuomba
Shida nini?
Shida demu wangu.
namba nipigie demu wangu sawa.
Anakuja kuchukua simu yangu ananizunguka.
Kuangalia namba, ana namba za demu wangu.
Yupi?
Amezipataje huyu?
Wewe unaona mnagombania wanawake?
Oya, huyu sawa. Nimemuomba. Hapo mwanangu tarudisha bia zangu.
Subiri wewe ongea, sio mwanangu, mwanangu tu.
Bia. Kwanza hapa nilikuwa na chupa hapa ya bia. Iko mwanangu imeenda wapi?
Nataka niwaulize wewe mwanamke wa wapi?
Oya sikiliza, huyu jamaa kaleta za kidachu sawa. Nimeomba namba yake nimpigie demu wangu. Mwanangu si unajua mahabati ni lab. Sawa. Nabonyeza mwanangu tan tan tan. Jina la namba demu wangu.
Ndio.
Ameipata wapi ukolo huyu?
Sasa sio kupigana, yani hapo unaulizwa.
Subiri sasa nikueleze wewe. Hivi wewe kumbe kugombana kwenu ni wanawake?
Kumbe hapa kumbe leo umekunywa.
Kumbe nyie mnagombania kunguni.
Yaani wewe umekunywa si
Wewe unagombania kunguni, kwani utamweza kunguni kumgombania?
Kumbe shida
Oh, sikia nikwambie.
tatizo la watu wanene hamna akili.
Huyu jamaa oya, sikiliza.
Asema langu. Hawa jamaa hawa. Asema neno hao ya kijinga kweli. Wapumbavu hawana akili kwa sababu subiri.
Sikiliza sasa nikwambie.
kitu wanachopiganiana hakieleweki.
Wewe ngoja kwanza. Wapumbavu hawana akili kwa sababu huwezi wewe umeona kwamba ni jamaa yako ambaye mmetoka sehemu moja, alafu waje wagombanie mwanamke.
Mwanangu nayumba wewe.
Ina maana wewe kwa je, hivi wewe ngoja nikuulize swali.
Yaani wewe yumba.
Wewe ina maana mke wako wewe ukiona namba ya rafiki yako mtaanza kupigana?
Hapana.
Wewe si shemeji yako?
Haiwezekani. Shemeji yake ndio.
Mapumbavu si hebu achana nayo bana, hebu twende.
Alafu mpigane
Wewe
Nilikuwa nadhani kwamba
tena.
mwanangu tulia mwanangu.
majitu yanagombania kitu cha ukweli, kumbe wapumbavu hana akili haya.
Tulia nini mwanangu? Mbona unazunguka?
Tulia basi. Yaani mwanangu mimi sasa nitakuoa.
Uaneni sasa, sisi tutaenda.
Sikiliza mwanangu sawa. Tatizo la wewe. Toka hapa leo ndio maana una kitambi mbele na nyuma wewe.
Oya, piteni mbele na nyuma wewe.
Kwako
Hamna akili, ndio maana
Oya, sikia
mtakuzingua tena nyinyi hamna hata
mnapiga
nikwambie,
akili.
watu na ulevi wenu mtanywa geuka tena.
sikia nikwambie. Unajua nini? Yule demu kwanza ni mke wa mtu. Sawa. Sema hujui nilikuwa sijakwambia.
Wewe mke wa mtu au unataka tu mwanangu nifichie afu wewe uzunguke kwa nyuma yake.
Wewe si achane naye sasa. Utakuja kufa bure wewe.
Kwa mtu.
Wewe jamani mke wa mtu. Mimi ndo nakwambia sasa.
Hata kumbe na wewe fara mwanangu, kumbe issue unaifahamu hujaniambia maana yake nini?
Sasa kwa nini niseme wakati mimi ndo nakula nani?
Twende nyumbani mwanangu, twende. Amka mwanangu. Ya sisi ndo Simba.
Simba wa
Simba mwanilolo mwando. Agogala Kolose. Shinyanga Mwenge. Oh. Mashine ya Simiyu. Twende mwanangu. Alafu mwanangu tumefanya.
Sisi tuwe marafiki. Unasikia?
Alafu mwanangu wewe umekunywa bia ngapi leo?
Mimi nimegonga kama sita hivi.
Ndio maana huyu jamaa mnene yule.
Yule hana lolote yule.
Bwege tu na ile mwanangu kachu.
Anakuja kunitukana mimi.
Yaani jamaa eti mwanangu anakuja kuamua watu wanachukua. Ndio maana una kitambi mbele na nyuma wewe.
Chana naye huyo. Chana naye.
Twende mwanangu. Shida za nini mimi na ule wimbo mwanangu. Alafu mbona tunarudi?
Ule wimbo mwanangu, I say. Twende.
Hasira za nini we bwana?
Shida za nini mimi na wewe tusigombanie wanawake?
Wataka kuniua bure. Alafu mwanangu, yaani wasanii waga wanaimba vitu vya maana kumbe.
Chuki za nini mimi na wewe? Bora tupendane kubwa. Haya, achana nao hao.
Ayo!
Wewe!
Mimi hutomuweza, nataka Mchaga mimi hutomuweza, nataka Morogoro Waruguru, nataka Mzaramu mimi hutomuweza, nataka Mbende mimi hutomuweza, nataka Mfipa mimi Chua. Nataka Mnyaturu mimi hutomuweza, nataka Mnyamwezi mimi. Siogopi uchawi,
Cha mtu na kitamani,
siogopi mapanga,
Cha mtu sikitamani,
siogopi ukimwi,
cha mtu na kitamani,
siogopi chochote.
cha mtu sikitamani.
Wei, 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 wei. Nakula kwa deli, nakula kwa deli, nakula kwa deli, mimi sitaki kijiko. Nakula kwa deli, nakula kwa deli, oh, cha mtu na kitamani.
Nakula kwa
Twende sasa, cha mtu na kitamani. Afadwanzo. Wapi speech the door? Sure. Waambie salamu zao wote huko eh? Waambie tunakuja huko. Pande za Dodoma, Chalinze nyama, Dar es Salaam wanacheka. Wapi Masela, amsha? Amsha popo bwana. Kama kawa kama dawa. Mutalikas. Shusha mambo bwana wewe. Sijasikia vinanda hapo. Na kuanzishia alafu malizia, au sio mtu wangu? Twende sasa, sikiliza hiyo. Nataka
Mwenzenu mimi sitamani cha mtu, nikitamani cha mtu kitanitokea puani, nikitamani cha mtu kitanitokea puani. Baikoko singeli wanachongaga sana, baikoko singeli wanachongaga sana.
siogopi uchawi,
Cha mtu na kitamani,
siogopi mapanga,
Cha mtu sikitamani,
siogopi ukimwi,
cha mtu na kitamani,
siogopi chochote.
cha mtu sikitamani,
Wei, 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 wei. Yap, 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 yap. Mbuta likas. Mutu ya Kongo, mutu mkubwa eh? Na kubanga nanga ruten, na kubanga na dhambe nanga. Abila Cheche Amedo. Wapi mutu ya Kongo? Hatari sana, msalimie mzee mzima Fawe. Mbaya wewe. Hatari sana mtu wangu. Full boss Uncle Shebi. Mbuta. Piga madebe sasa, piga madebe, piga madebe, piga madebe baba. Ah! Siogopi uchawi, siogopi mapanga,
cha mtu sikitamani, cha mtu sikitamani, cha mtu sikitamani,
siogopi ukimwi, siogopi chochote.
cha mtu sikitamani.
Wei, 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 wei.